Ndugu zangu, naomba nimkaribishe Nziranyingi ambaye kabla ya kuja kwenye mkutano huu, Nziranyingi, ninayo taarifa kuarifu wana Mandu. Nziranyingi ametembea kwenye mitaa yote 11 ya Mandu ili kujionea maendeleo yaliyoko kwenye mitaa na changamoto zilizopo, ili Nziranyingi akija kuzungumza hapa au anazungumza Mandu anayoijua. Nziranyingi oye!
Chama cha Mapinduzi kimekuja na ilani nzuri sana. Upande wa sekta ya maji, Daktari Samia Suluhu Hassan amekwisha kuleta zaidi ya fedha za Kitanzania bilioni 71, fedha ambazo zimewezesha ujenzi wa mradi wa kituo kipya cha chanzo cha maji cha Butimba. Mradi huo umekwisha kukamilika kwa 100%, na katika hili naomba nitumie fursa hii kuahidi wakazi wa kata ya Mandu ya kwamba inapofika mwaka 2030 mitaa yote 11 ndani ya kata ya Mandu itakuwa inapata maji safi na salama. Kipigieni makofi mengi sana Chama cha Mapinduzi. Na hili linawezekana kwa sababu mimi natoka kata ya Mandu. Wakina mama wanaoteseka na maji ni ndugu zangu, bibi zangu na dada zangu. Siko tayari kuwaona tena kwa kipindi cha miaka 5 wanabeba ndoo kichwani. Lakini ndugu zangu wa Mandu, ninapoelekea kuhitimisha, niwapeni habari njema. Tunapozungumza habari ya maji, tunapozungumza habari ya barabara, Daktari Samia Suluhu Hassan ametenga mabilioni ya fedha yanayokwenda kuwezesha ujenzi wa machinjio mapya ya kisasa kwenye eneo letu la machinjio. Watu wangu, wananchi wenzangu, wakazi wa kata ya Mandu, nataka niwaambieni Daktari Samia Suluhu Hassan ametupenda na ametupendelea sana, ya kwamba tunapokwenda kujenga machinjio ya kisasa, barabara za lami, mawe na zege tunazitandaza kila kona, huduma ya maji inakwenda kuboreka. Nataka niwaambieni ya kwamba Mandu tunakwenda kuifungua na inaenda kuwa sawa na London ya Uingereza. Tumpigieni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu wa Mandu, ninapoelekea mwishoni, niwaombeni sana wakina baba na akina mama, vijana na wadogo zetu, ya kwamba wananchi mlikiomba Chama cha Mapinduzi kiwaletee viongozi vijana. Mlimuomba Mungu awaletee diwani kijana, mkamuomba Mungu awaletee mbunge kijana. Mama Samia kupitia Chama cha Mapinduzi na Mwenyezi Mungu alisikia maombi yenu na hatimaye amewaleteni Sima Constantine Sima, amewaleteni John Francisco Nzilanyingi ili kuwa mwakilishi wenu kwa nafasi ya ubunge.